Halo.
Hello Bwana Walter.
Mzuri sana.
Habari yako?
Mimi niko salama.
Mi naitwa Ghost kutoka Radio Jambo.
Na mimi naitwa Walter. Sasa nilikuwa nataka nipatanishe na bibi yangu Elizabeth.
Aha.
Tuliachana na yeye mwaka jana.
Mwaka jana mwezi upi?
Mwaka jana mwezi wa Januari hivi.
Hey, one year imepita ndugu yangu na mwezi karibu mmoja miwili hata. Nini ilifanyika Bwana Walter?
Sasa mimi nilikuwa nafanya kazi Nairobi.
Mhm.
Na bibi yangu alikuwa Usago.
Okay.
Sasa ikatokea maneno ikatoka hapa penye ninafanya kazi, kumbe kulikuwa na watu walikuwa na namba yake wanampigia wakimwambia mimi niko na mpenzi mwingine hapa penye ninafanya kazi.
Ulijuaje hiyo habari?
Sasa baadaye ndiye alikuja akaniambia huyo bibi yangu.
Mhm.
Sasa kufanya kazi nikapata asubuhi nikitokea kazi bibi ametoka nyumbani bila kuniambia,
Mhm. Akaja Nairobi.
akaja Nairobi asubuhi nikitokea kazi.
Mhm.
Kufika kwa gate sasa nikakutana na yeye ako na mtoto mmoja mmoja akamwacha nyumbani.
Mhm. Aha.
Huyu mtoto mmoja sasa amemleta, mtoto ni mchafu hata hajamchana hata hiyo nywele.
Yaani
Akaleta huyo mtoto na akaniruhusia hapo.
akakuachia mtoto
Akaniachia mtoto.
wa miaka mingapi?
Sasa hiyo mtoto alikuwa na miaka 3.
3 years, okay.
Sasa kuniachia huyu mtoto, mimi nikasema mtoto ni wangu siwezi acha na mimi mtoto hapo, mimi nikapepa mtoto
Mhm. Ukaenda.
nikaenda zangu.
Ebu Bwana Walter, alipokuletea mtoto hiyo asubuhi na mapema, wewe ulikuwa wapi saa hiyo?
Nilikuwa natokea kazi. Sasa alikuja, alikuwa anajua ile kampuni ninafanya.
Kwa hivyo alikuletea mtoto kazini.
Huko kwa kampuni.
Asalala, asubuhi ya mapema.
Asubuhi kama nilikuwa usiku kama ninatokea.
Asalala. Kwa hivyo ukitokea morning shift, yeye ndio huyo amekuletea mtoto.
Amesaa toka nyumbani. Sasa sijui kama alipanda usiku ama alikuwa amelala wapi. Sasa sikujua hapo.
Okay.
Sasa mimi nikachukua huyu mtoto nikakaa na yeye sasa na yeye akaenda sasa kwa ndugu yake. Kuna ndugu yake anakaa huko Mukuru wa Njenga huko.
Mhm.
Akakaa huko akakaa. Sasa mimi nakaa na huyu mtoto bado.
Mpaka leo.
Huyo mtoto sasa kidogo vile tuliachana hiyo masaa nilichukua mtoto alienda kwa ndugu yake na mimi nikaenda na huyu mtoto nikakaa na yeye karibu wiki 2 hivi.
Alafu?
Sasa akaona ana huyu mtoto hana shughuli na yeye, ndio sasa tena akakuja huyu mtoto.
Aha.
Wakaenda sasa watu wengine wanamuelimisha hapo, wakampeleka sijui huko Westland, sijui ofisi ya watoto sasa anikamate.
Okay.
Sasa baadaye akasidi akasema anataka mtoto, nikakuja nikampea huyo mtoto akaenda sasa akaenda kabisa, akaenda akachukua yule mwenye alikuwa kwetu nyumbani akaenda na yeye.
O, akamtoa pia nyumbani akaenda zake.
Akaenda kwao sasa huko.
Na wacha nikuulize Walter, ni ukweli ulikuwa na mpango wa kando hapa Nairobi ama ilikuwa vipi?
Sasa hapana, sasa ni wale watu wenye tunafanyanga nao pamoja.
Ni fitina.
Ni ile fitina ya kazi.
Lakini walipataje namba ya mke wako ndugu yangu?
Sasa hiyo ndio ilinishinda mpaka saa hii. Sasa sijawahi jua nani alikuwa anampea hiyo namba.
Okay, kwa hivyo mambo ikamalizikia vipi sasa? Sasa hivi mnaongea na mke wako?
Tuliongea na yeye hii Disemba, akakuja pato akakaa na mimi.
Disemba mlikuwa pamoja?
Tulikuwa pamoja sasa tukakaa na yeye. Sasa mimi nikafikiria sasa amerudi, nikamwambia tuende, kama akaniambia yeye anataka mimi nipange niende kwao.
Okay.
Tuongee na wazazi wake, wakikubali ndio arudi.
Arudi.
Sasa kufikia sasa tena akaenda kabisa. Sasa nikamuuliza hiyo mpango tulikuwa tunaongea, mimi nimekubali tarehe fulani ninaenda nyumbani. Sasa umeongea na wazazi, wewe umeshaambia wazazi mimi naenda huko nyumbani? Akaniambia ati ameongea na baba yake, baba yake akamuuliza mimi ninaenda huko kama nani.
Aha.
Sasa kutoka hapo akaenda kabisa. Sasa ikafikia mahali nampigia hiyo simu achukui. Sasa huyo ndugu wake mwenye wanakaa na yeye ndiye na yeye nikijaribu kumpigia anasema mimi nikienda huko wananikatakata.
Okay, sasa Walter una miaka mingapi?
Mimi niko na 31,
Na mke wako?
27,
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
miaka 5.
Na miaka 5 hii yote hujaenda kwa wazazi wake.
Nilienda huko mara moja.
Okay, kwa hivyo sasa ulikuwa umepanga kuenda sasa kutoa mahari. Okay, na mara ya mwisho mmeongea na mke wako ni lini?
Hiyo Disemba tu.
Kwa hivyo aliondoka lini? Hii January.
Alienda hiyo Disemba, lakini tulikuwa tunaongea na yeye ndiye alienda.
Okay, sawa. Wewe usikate simu. Tukirejea tutakuwa tukimtafuta mke wako, sawa?
Sawa.
Okay. Eliza jamani, chukua simu. Haya, inaita. Elizabeth.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Umeamka vizuri lakini. Mimi naitwa Jacob Ghost Mulee. Na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama ushawahi kusikiza Radio Jambo. Umesikiza eh? Kwa hivyo unajua kipindi cha patanisho. Sasa Elizabeth, leo mimi wewe ndio nataka kupatanisha na Bwana Walter. Unamfahamu Bwana Walter? Ni nani kwako?
Tuliachana na yeye kitambo sana.
Mliachana kitambo sana. Nini ilifanyika mami?
Mimi nilienda nyumbani,
Uh-huh.
nikaenda juu ya watoto walikuwa wanagonjeka Nairobi.
Okay.
Vile walikuwa wanagonjeka, mimi nikawachukua ushago niona kama watanini, wataacha kugonjeka.
Uh-huh.
Mimi nikaenda sasa nikakaa ushago karibu mwaka na nusu.
Okay.
Kufika mwaka na nusu, kutoka hapo nyuma nilikuwa namwambia akuje, yeye ananiambia atakuja.
Mhm.
Ikafika mwisho mahali alikuja nyumbani, kuna mwingine alimpigia simu.
Nani msichana mwingine?
Yeye alipigia mtu akauliza fulani ako kwa nyumba,
Okay.
akaambiwa ako kwa nyumba, na akasema usiambie
Usiambie mtu.
Na mimi nilikuwa nje, nilisikia tu vile ameongea, mimi sikushughulika.
Sasa yeye alikuwa anapigia mwanadada mwingine simu.
Alikuwa anatoka, alifika kutoka ushago kuelekea Nairobi.
Uh-huh.
Sasa mimi nikanyamaza, nikafika mwezi wa 7 tarehe 7
Uh-huh.
nikaandikiwa message.
Uh-huh.
Niliandikiwa message. Mimi nikakuja, nikakaa siku 3 nikakuja Nairobi.
Mm.
Na nilikuja Nairobi alikuwa shift ya usiku.
Okay.
Sio shift ya usiku, nikaenda karibu na geti ya kampuni. Sikuingia ndani.
Mhm.
Mimi nilimwacha hapo nje.
Mhm.
Nikamuongoza hapo nje.
Mm.
Kile nilimuongoza nje, anataka kutoka atuache na mtoto kwa barabara.
Ati awawache na mtoto kwa barabara?
Anataka kuenda atuache na mtoto kwa barabara.
Uh-huh.
Nikamsimamisha nikamwambia nataka unichukue kwao mahali nilikuwa naishi.
Unaishi. Uh-huh.
Akanichukua mahali tulikuwa tunaishi kitambo, kumbe ameshahama kutoka huko.
Mm. Yaani anakupeleka kwa ile nyumba yake ya zamani.
Ile yenye tulikuwa na yeye zamani.
Uh-huh.
Kufika huko, huyu landlord akaniambia saa zile nilienda hata hakumaliza 1 month.
Eh.
Akaleta huyu msichana kwa
Yake.
nyumba yangu.
Oh, kwa ile nyumba yako mlikuwa mnaishi pamoja.
Vitu zote ziko kwa landlord. Hakushughulika akaenda kuzitoa.
Uh-huh.
Vitu za maana waliuza na huyu msichana zenye waliacha tu vitu hata si za maana.
Uh-huh.
Haya, tukasumbana na yeye kwa barabara, tukasumbana na yeye ikafika saa 7. Hataki kunichukua mahali anaishi.
Mm.
Kitu kenye aliniambia, kuna mahali niliacha pochi yangu.
Mm. Kuna mahali aliwacha
Mimi niliacha pochi.
pochi yako.
Kwa hoteli nyingine hapo mahali tulikuwa tuna.
Bag yako
Akaniambia enda uchukue bagi ukuje tuenda kwa nyumba.
kwa nyumba.
Vile aliona tu nimeenda, akachukua mtoto akaenda kwa huyu bibi ya
Eh. Akaenda na mtoto kwa huyu bibi wake sasa.
huyu mjaruo mwenye alioa.
Ehe.
Sasa mimi nikakuja nikapata hakuna mtu. Kapigia brother yangu simu, akanitumia fare, nikaenda kwa brother yangu.
Ehe.
Kufika kwa brother yangu ananitumia ma message,
Anakutusi.
mimi sikushughulika, nikakaa 1 week sina mtoto.
Salala. Ehe.
Sasa nilikaa 1 week nikakuja mpaka kwa chief.
Eh.
Kaandika barua akatolewa kwa kampuni.
Ukaandika barua?
Ikaenda kwa kampuni. Akatolewa huko.
Akafutwa?
Hakufutwa. Mimi nilimwambia akuje aniambie mahali mtoto wa
Mahali mtoto yupo,
Kuna wazee wengine hapo wa Kisii wenye wanasimamia maneno ya Wakisii.
Okay.
Wakimuuliza bibi yake ako wapi? Akamwambia bibi yake ako kwa kazi.
Kwa kazi.
Sasa mimi si bibi yake, bibi yake ako kwa kazi.
Do.
Mimi nikamwambia nitawacha yangu anipe mtoto.
Sasa hivi tunazungumza madam. Mtoto yuko wapi? Watoto wako wapi sasa hivi tunazungumza?
Watoto wako nyumbani
Kwako, kwenyu.
kwetu.
Na Bwana Walter anasema ati hey, Bwana Walter.
Yes.
Umemsikia mke wako?
Nimemsikia.
Kwa hivyo wewe hii saa yote ulikuwa unanipaka mafuta.
Sio mafuta Bwana Ghost.
Ni nini ndugu yangu? Hata huwezi nionea heshima, unanidanganya ndugu yangu. Mke wako si amejieleza vizuri? Ulikuwa umeoa mke mwingine, sasa unataka mke wako kwa nini? Hebu zungumza naye, yuko kwa line.
Elizabeth. Mimi nakuomba urudi tulinde watoto, wachana na hiyo maneno. Kama Ilisa tulikuja tukaongea na wewe tukaelewana, hiyo maneno ikaisha. Sasa wewe rudi tuangalie watoto, wachana na mambo mingi ya kuambiwa na watu kwa kampuni huko.
Mimi niliachana nayo. Hata sikushughulika nayo. Kwa nini unaniandikia message unanipigia?
Na sasa saa hii uko wapi?
Uliambiwa niko wapi? Brother yangu alikwambia niko wapi? Brother yangu mkubwa mwenye ulikuwa unatumia namba yake.
Sasa hajaniambia mimi uko wapi, hatujaongea na yeye. Si wewe uliniambia unarudi, haujawahi onekana.
Mimi niko Ushago. Nilienda mazishi Ushago.
Umetoka Njenga
Mimi niko nyumbani.
na unarudi?
Lazima nikakaa halafu nirudi.
Bwana Walter. Ndugu yangu. Unaomba mke wako msamaha arudi ama unamuoda? Wewe ni polisi?
Hapana, mimi sio polisi.
Sasa si uombe mke wako msamaha kama unataka mrudiane. Hiyo ni mambo gani unamwambia sasa?
Elizabeth. Tafadhali rudi nyumbani tuangalie watoto. Mimi nakuomba msamaha, mimi nakupenda sana wewe. Wewe ndio bibi wangu.
Unanipenda na huyu mwenye mko na yeye. Si uliniona kama takataka, si uliniona kama takataka ukaenda kwa Sharon.
Hapana, mimi nakuomba wewe urudi, wewe ndio bibi yangu. Urudi tulee watoto.
Bwana Bi Elizabeth. Sasa huyu mzee wako Bwana Walter anasema kwamba angependa mrudiane. Wewe unaonaje?
Sawa, lazima nielezee wazazi nisikie penye wanasema.
Lazima uelezee wazazi. Bwana Walter.
Yes, Bwana Ghost.
Huyu mke wako mwingine ulikuwa umeoa yuko wapi sasa hivi tunazungumza?
Hayuko, tuliachana na yeye. Huyo alikuja vile hiyo maneno iliendelea tukaachana na yeye.
Lakini huoni kama ulimkosea mke wako sana ndugu yangu? Umekuja hapa Nairobi unamuhangaisha na kona mtoto unampeleka huku kwa ile nyumba yake ya zamani. Kwa nini hukumwambia waziwazi kuna mtu pale? Hauoni kama ulimkosea?
Nimemuelezea.
Ulikuwa umemuelezea lini? Si Elizabeth amezungumza, amejieleza. Unamsumbua.
Hakukuwa ananieleza hata kitu yoyote, na hakukuwa anasema ati kuna kitu kingine. Mama yake anampigia simu ateremke tuelewane, ananiambia ambia huyu nenda wa simu enda kwao.
Alikuwa anakuita mwendo wazimu.
Mimi nikasema kama mimi nenda wazimu wacha nienda kwetu.
Bwana Walter. Sasa ni mambo gani unaita mke wako bwana mwendo wazimu ndugu yangu?
Hapana, tulikuja nikamuomba msamaha tukasameana hiyo maneno hata mpaka sasa. Nataka umuulize Ghost. Si alirudi hapa Disemba, sasa si hiyo maneno ilikuwa inaisha na ni nini ilimtorosa tena?
Bi Elizabeth. Kwa hivyo mlisameheana Disemba mkawa pamoja.
Tulisameheana. Lakini sasa nilikuja na huu msichana alileta vita. Mimi nikatoka.
Hii Disemba hii.
Sio msichana alikuja mpaka kwao tukasumbuana, hakukuwa naenda nikashinda mimi nikatoroka kwa hiyo nyumba nikaenda.
Yaani tena huyu mwanadada tena alikuja mkazozana hapo kwa hiyo nyumba.
Sio.
Hey. Kwa hivyo hivi tunazungumza Bwana Walter, huyu msichana mwingine mmeachana ama bado mko pamoja?
Huyo tuliachana na yeye kabisa.
Uko sure?
Kabisa.
Una uhakika kabisa kabisa mmeachana?
Tuliachana na yeye kabisa.
Utahakikishiaje Bwana Bi Elizabeth kwamba sasa yeye ndio mke wako na hakuna mwingine?
Namwambia yeye arudi tukae na yeye, hakuna mwanamke mwingine. Hata huyo mwanamke mwingine anasema hajawahi enda huko nyumbani, ajui kwetu. Elizabeth ndiye anajua nyumbani.
Okay, Elizabeth, umemsikia bwanako vile anazungumza. Sasa wewe umeamuaje?
Mimi namsikia, lakini kama ni wewe, unajua watoto wako.
Ni kweli?
Unalea watoto si wako. Usiwe watoto wako kama wanakunywa sukari ama wanaenda shule, hakushughulika.
Alikuwa ashughulikii watoto.
Watoto gani hakukuwa anashughulika? Na shida ni hii, ananiomba mtoto mmoja. Kwa nini ananiomba mtoto mmoja?
Walter, kwa nini ulikuwa unataka mtoto mmoja peke yake?
Hapana, watoto wote mimi nawapenda, wote ni wangu. Hata huyo mwingine anasema hivyo, huyo mtoto mwingine alikuja na yeye akiwa mdogo kabisa, mtoto wa miaka sijui 2. Na huyu mtoto mimi ndio nimelea mpaka huyo mtoto saa hii ako class 4. Mimi ndio nimelea hao watoto wote.
Okay, nataka kumaliza hii patanisho kwa sababu time imeenda sana. So, Bi Elizabeth umesemaje? Utarudi kwa mume wako ama itakuwaje?
Atakuja nyumbani waongee na wazazi.
Bwana Walter, unakubali hiyo utaenda kuzungumza na wazazi?
Mimi sijakataa hata tangu kitambo, hao ndio wananikasia, watanikatakata, hata ninaogopa kuenda huko.
Bi Elizabeth, ni kweli ati mwataka kummaliza huyu jamaa akija kwenu huko?
Kwani mtu akienda kuchukua watoto wake, isi anaenda tu hapa akiambiwa mabaya anasikia.
Kwa hivyo unamhakikishia kwamba hata nyoroshwa akija huko?
Acha akuje uongee na wazazi wangu.
Akuja ongee na wazazi. Bwana Walter, umesikia sasa, wewe utapanga safari uende na rafiki zako na pia labda uende na AP kama unaogopa kupigwa.
Yes. Yes.
Uchukuane na AP kama wawili uwalipie, ndio sasa mkienda mkiongea, kama kuna vita wanaweza wakakudefend, si ndio ndugu yangu?
Sawa, hata sasa naona hao AP ndio nitafanya vizuri. Unaona hiyo area yao.
Yes.
Nasikia ati vijana kama umefukuza bibi unaendanga huko unachapu hata utasimama hapo.
Sasa ndugu yangu, mimi nimekupatia tip, enda na AP. Ni sawa?
Sawa, hiyo AP iko sawa hiyo.
Okay, sasa maneno ya mwisho matamu unapenda kumpatia mke wako kabla tumalize patanisho?
Sasa ile maneno ningempea mimi, ningemwambia roho yangu.
Mpatie maneno, mwambie Elizabeth my sweetheart bla bla bla.
Elizabeth. Elizabeth. My sweetheart, mimi nakupenda, roho yangu ni yako, nakupenda milele daima. Sawa?
Sawa.
Elizabeth, na wewe maneno matamu nataka kumwambia mzee wako Walter?
Ameniomba msamaha. Nimsamehe.
Umemsamehe. Na mambo matamu huwezi mwambia chochote? Bado unampenda?
Siwezi mwambia kama nimempenda hiyo muda yote amenitesa na watoto. Ni Mungu tu namwachia.
Okay, sawa basi Bwana Walter atafunga safari aje huko, lakini Elizabeth make sure tafadhali wasimpige viboko please. Sawa?
Sawa.
Okay, asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo na mbarikiwe sana.